Mamlaka ya Kristo ulimwenguni humu. Kwa Jumapili ni sehemu ya 5 kama sikosei. Bwana Yesu apewe sifa. Mamlaka ya Kristo ulimwenguni humu. Tumesema mamlaka ni nguvu ama uwezo ama haki ya kuamuru ama kutoa maamuzi ama kushurutisha utii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya mamlaka. Sasa ogopa mamlaka inayoweza kushurutisha utii chochote hata kama hutaki. Na hakuna mamlaka yoyote chini ya mbingu ama mbinguni ama chini ya nchi iliyo juu ya mamlaka ya Kristo. Hiyo lazima ufanyeje? Ulijue. Amen. Kwa hiyo tutaanza na mstari wa bonus. Tunaanza na bonus leo. Tunaanza Waefeso 4. Waefeso 4, hiyo ni bonus. Waefeso 4 mstari wa tusome wa 9 na wa 10. Kama sikosei, Waefeso 4 9 10. Efeso 4 9 10. Waliofika ndio watakaosoma. Kama wewe hujafika utasubiri kwa sababu hatuna muda wa kusubiri. Efeso 4 9 10. 1 2 3 twende. Kwamba neno alipaa ni sawa na kusema yeye aliyepaa juu ndiye aliyeshuka chini mpaka pande za chini. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamzungumzia huyu Yesu. Kwamba yeye ndiye alipaa kupita mbingu zote. Lakini tunaposema alipaa kupita mbingu zote, lazima tujue kwamba huyu aliyepaa kupita mbingu zote ndiye aliyeshuka mpaka pande za chini. Wote tunajua kwamba Yesu baada ya kufa alipofufuka, no, baada ya kufa safari yake ya kwanza ilikuwa ni wapi? Kuzimu. Alienda kuzimu. Kuzimu ndizo wanaita pande za chini za nchi. Alienda kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa. Alienda kuzimu. Tuendelee. 1 2 3 twende. Ili avijaze, kwamba Yesu ameinuliwa kupita mbingu zote. Na lengo la kuinuliwa juu sana ni ili avijaze vitu vyote. Tunaposema vitu vyote, hata shetani ni kitu. Umenielewa? Si mnanielewa? Watu wengi hii Biblia wanaisoma kinyume nyume. Shetani ni kiumbe, sawa? Tukiita vitu, shetani naye ni kitu. Mapepo ni vitu, navyo vimejazwa naye, kwamba alipowafanya hawawezi kujibadilisha, hawawezi kujiongeza, hawawezi kujipunguza. Bwana Yesu apewe sifa. Ametupa mamlaka dhidi yao, hawawezi kujiokoa mkononi mwetu. Si unanielewa? Wewe sio mwanga wa shetani leo, shetani mwanga wako. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kutumia enforcement mechanism akatii unachotaka unapomwamuru kwa jina la Yesu. Manake wewe una mamlaka ya kushurutisha utii kwa shetani, unamshurutisha atii. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi ukiwaambia shetani, nakumbuka ushuhuda wa Stella akasema alikuwa anaogopa kumtaja shetani. Ila ushuhuda wako nimeutafuta nimeukosa, sijui turudie. Nimeutafuta huo ushuhuda nimeukosa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nakumbuka kabla alikuwa anaogopa kutaja neno shetani. Yaani anaona kutaja shetani kama juzi juzi hapa tumepata mgeni wakati tuko kwenye mazungumzo na mchungaji na mshirika mmoja. Sasa mimi nikatoka neno. Kaambia unajua watu wengine ni wachawi. Mtoto akasema hicho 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 hicho. Hicho hicho.
Na mimi ndio nachokiogopa kwa manake yuko tayari kupoteza haki yake kwa sababu anajua asipoachilia hiyo haki yake watafanyaje? Watamloga. Nikamwambia naposema watu wengine wachawi simaanishi kwamba tunaogopa uchawi. Bwana Yesu apewe sifa. Uchawi upo, wachawi wapo, lakini hawana kitu kwetu. Amen. Hawana kitu. Hata kama mchawi amekwapia kwamba anakung'oa, atang'oka yeye. Lakini wewe sio wa kung'olewa. Uko juu ya mwamba. Milango ya kuzimu haiwezi kufanyaje? Kukushinda. Yeyote anayesema atakung'oa, muombee rehema kwa sababu yuko hatarini kung'olewa. Unanielewa? Kwa sababu yani ili asing'oke lazima umuombee. Usipomwombea anang'oka. Kwa sababu tumeambiwa atakaye kulaani atakuwa amelaaniwa. Na tumeambiwa kwamba sisi hatulaaniki, lakini atakaye tulaani anafanyaje? Analaanika. Kwa hiyo usipomwombea hiyo laana inafanyaje? Sasa we ni mtu umeitwa kuishi maisha ya kumtukuza Yesu. Huyo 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 ni nani? Wengine mna sauti namba 4 kama ya kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, yeye Yesu alipaa juu sana kupita mbingu zote ili avijaze vitu vyote. Kila kitu kimejazwa naye. Na ndio maana sisi katika mamlaka yake aliyotupa, aliyotukasimia, tunayo mamlaka ya kushurutisha utii kwa kitu chochote, kwa hali yoyote, kwa mazingira yoyote, kwa kiumbe chochote. Tuna mamlaka ya kushurutisha utii. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Manake tumepewa mamlaka ya kukata maneno. Tumepewa mamlaka ya kukata maneno. Utaenda kusoma Kumbukumbu la Torati kwa wakati wako, Kumbukumbu la Torati sura ya 21 ule mstari wa 5. Tumepewa mamlaka sisi ya kukata maneno. Kila neno lishindaniwalo sisi ndio wenye mamlaka ya kufanyaje? Kulitolea maamuzi. Kwamba yawe hivi. Shetani anadai. Hapana, shetani anadai leo. Tunakata maneno. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, sasa twende kwenye Efeso ile sura 3, tuanze mstari wa 9 hadi wa 11. Efeso 3. Tulishasoma, tuanzie hapo tena. Efeso 3. Tumefika watakatifu wa Mungu. 1, 2, 3, twende kwa sauti moja.
Watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitiriwa katika Mungu aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia
Haya, asante, asante, asante. Bwana Yesu apewe sifa. Asante. Mimi nasoma kwa niaba yenu kwa sababu mimi ni mtumwa wenu. Mstari wa 9, na kuangaza watu wote wajue habari ya madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Hapa hoja na hila za shetani ziko katika siri. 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 Hapa hoja anayoweza kutumia shetani kudanganya watu ama kuwazuia kupokea kile ambacho Kristo ameandaa kwa ajili yao iko katika neno siri. Narudia tena. Mstari wa 9, amen. Na kuangaza watu wote wajue habari ya madaraka ya siri hiyo. Madaraka ya siri hiyo, wajue habari ya madaraka ya siri. Kuangaza, kuwaleta katika ufahamu, kuwaleta katika utambuzi, kuwaleta katika kuelewa habari ya madaraka ya siri hiyo. Kumbe siri ina madaraka. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema, anaendelea kusema ambayo tangu zamani zote ilistirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Sasa nataka kabla hujatoka hapa tujue, tuangalie hiyo siri. Amen.
Twende Wakolosai sura ya pili. Wakolosai sura ya pili. Ngoja na mimi niende hapo. Umefika Wakolosai sura ya pili? Umefika? Tunasoma mstari wa pili, tunaweza kwenda wote. Shida iko wapi huko? Hamna betri. Weka simu. Wakolosai 2:2 tumefika eh? Twende tusome 1 2 3 twende. Wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo. Kumbe Kristo ndiye siri ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunapozungumzia madaraka ya siri hii ambayo ilistirika tangu katika Mungu, tunamzungumzia nani? Kristo. Hiyo siri ya Mungu ni nani? Ni Kristo. Twende Wakorintho wa kwanza sura ya pili. Tuone siri. Tumefika? Haya, tunasoma kuanzia mstari wa 6 hadi ule wa 8. Kwa sababu Wakolosai nimesoma vizuri, naamini hata hapa mtasoma vizuri. 6 mpaka 8. 1 2 3 twende. Haleluya, haleluya. Haleluya. Yaani kuna maandiko unasoma mpaka damu inasisimka. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Hekima ya Mungu katika siri. Tunarudi kwenye siri. Hekima ya Mungu katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo Kristo ndiye siri. Twanena hekima ya Mungu katika siri. Twanena hekima ya Mungu katika Kristo. Tunaendelea, anasema bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Haleluya. Kumbe Kristo aliandaliwa tangu milele, aliazimiwa tangu milele kwa utukufu wetu, kwa utukufu wangu na wa kwako. Yeye ndiye utukufu wetu. Yeye ndiye aliyeandaliwa na kuazimiwa ili atulete katika utukufu, atuingize katika utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi na wewe sio watu wanyonge. Milele tangu milele kwa ajili yetu katika Kristo ni sisi tuingie katika utukufu. Ametutukuza dhidi ya yule aliyetuonea Ibilisi na majeshi yake na mapepo yake na majini yake na mizimu yake na uganga wake na uchawi wake na ulozi wake. Ametukuza juu ya ramli zote, juu ya madoa yote, juu ya faraki zote, ametutukuza rakeshoto juu ya magonjwa yote na maradhi yote na madhaifu yote, ametukuza juu ya kila mateso. Haleluya, haleluya. Ametutukuza, vitu vyote hivyo vimewekwa chini ya nyayo zetu, havikohoi, havifurukuti. Labda wape nafasi, labda wape nafasi, lakini niaminivyo mimi hautawapa nafasi. Kama Mungu hakuwapa nafasi, sisi hatutaki kuwapa nafasi. Kama Yesu aliwaharibu katika ule msalaba, sisi hatutaki kuwapa uhai tena. Wameharibika na watadumu kuwa uharibifu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunanena hekima ya Mungu katika siri, hekima ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Hiyo siri nani? Kristo. Kwa hiyo unapozungumzia habari za Kristo, unazungumzia habari ya hekima ya Mungu iliyo ambayo tangu mwanzo ilisirika katika Kristo, maanake ilikuwa siri. Na usipozibua macho yako ili upate kujua kwa undani, utabaki kuwa katika nini? Itabaki kubaki kwako kuwa siri. Kumbe hiyo siri kwetu imefanyaje? Imefunuliwa. Siri imefunuliwa. Ni nani? Ni Kristo. Kwa tunapozungumzia habari za Kristo, watu wengi wanaweza wasipokee, wanaweza wasikubali, wanaweza wasielewe. Kwa nini? Kwa sababu mambo haya bado yanakuwa siri kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaweza kuelewa Efeso 3:9. Tunaweza kuelewa sasa Efeso 3:9. Tunarudi pale Efeso 3:9 mpaka 11. Na kuangaza watu wote wajue habari ya madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilistirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Tangu mwanzo ilikuwa ni siri, ilistirika. Huyu Kristo alistirika, madaraka ya Kristo yalistirika, ili sasa kwa njia ya kanisa ambayo ni mimi na wewe. Amen. Hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, kwa kadiri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa kadiri ya kusudi la milele alilolikusudia katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Manake kusudi la Mungu tangu milele ni ili hekima yake iliyo ya namna nyingi ijulikane kwa falme na mamlaka kwa njia ya kanisa. Napozungumzia hekima ya Mungu iliyo namna nyingi inajulikanaje kwa falme na mamlaka? Ukianzia ule mstari wa 9, inajulikana kwa falme na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya kanisa. Kanisa linapofahamu, linapoelewa, linapotambua, linapojua, linapokubali kutembea katika madaraka ya Mungu yaliyokuwa katika siri, ambaye ni nani? Kristo. Tumesema madaraka ndiyo inayoleta mamlaka. Ukipewa madaraka, umepewa mamlaka, na mamlaka yako inategemea mamlaka ulionayo. Bwana Yesu apewe sifa. Tukatoa mfano kwamba kuna madaraka ya mkuu wa mkoa. Kwa madaraka ya mkuu wa mkoa kuna mambo ambayo hawezi kuyatolea maamuzi kwa sababu hana mamlaka. Madaraka yake alionayo hayampi mamlaka ya kuyatolea nini? Maamuzi. Lakini mambo hayo hayo yaliyomshinda mkuu wa mkoa ambayo hawezi hata kuyasemea, hata kuyagusa, hata kuyataja, yakienda kwa rais yanapata nini? Ufumbuzi. Kwa nini? Kwa sababu madaraka ya rais yanampa mamlaka ya kufanyaje? Ya kuyatolea maamuzi. Mamlaka ya rais ina madaraka zaidi ya madaraka ya rais yana mamlaka zaidi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo madaraka ndio yanayokupa mamlaka. Madaraka ulionayo ndiyo yanayoamua mamlaka yako ishie wapi, kwa sababu mamlaka ni nyenzo.
ya mtu mwenye madaraka kufanya kazi. Tunaambiwa ni uwezo wa kushurutisha utii, ni uwezo wa kutoa maamuzi, ni uwezo wa kuamuru na haki ya kuamuru ama kutoa maamuzi ama kushurutisha utii. Sasa madaraka uliopewa katika Kristo ndio yanayokuwezesha kushurutisha utii. Unajua Mungu, sisi ni uzao wa Ibrahimu, si ndio? Mungu alimpa Ibrahimu uwezo gani? Alimpa kumiliki nini? Amempa kurithi ulimwengu. Ibrahimu ni mrithi wa ulimwengu wote, ulimwengu wote. Ibrahimu ni mrithi wa ulimwengu wote. Kasome vizuri Biblia yako, Warumi 4:13. Ibrahimu na mzao wake tumepewa kuwa warithi wa ulimwengu. Manake kama ulimwengu umeweka mikononi mwetu, manake madaraka yetu yanaweza kuleta, yanatupa amri ama yanatupa haki ya kushurutisha chochote katika ulimwengu kikawa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 16. Umefika Mathayo 16. Ngoja nifike hapo. Haya, Mathayo 16 mstari wa 19. Mathayo 16:19. Tumefika? Haya, kwa jina la Yesu twende tusome. 1 2 3 twende. Anayesema nami nitakupa wewe funguo za ufalme, nani anasema? Ni Yesu Kristo anazungumza, eh? Anasema nami nitakupa wewe. Kumbe sisi tumepewa funguo za ufalme, ufalme na ufalme wa mbinguni ndio unaotawala falme zote. Ufalme wa Mungu ndio unatawala falme zote. Sasa wewe na mimi tumepewa funguo za ufalme wa mbinguni. Mbingu ni mbingu za Mungu, lakini funguo tumepewa sisi. Ili mambo ya mbinguni yaende, yanahitaji funguo zitumike. Ehe, 1 2 3 twende, turudie tena. 1 2 3 twende. Ehe. Na lolote utakaolifunga duniani litakuwa. Kiswahili ni chepesi, Kiswahili ni laini, Kiswahili lugha bora. Lolote utakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa. Manake utakapofunga wewe, sio mbingu zitafunga. Wewe unafunga duniani na mbinguni. Unanielewa? Yaani ile ukifunga nje, ile kitasa kinavyolia ngenje, na mbinguni kinakuwa kinalia ngenje kwa funguo yako, kwa kufungua kwako ama kwa kufunga kwako. Ni wewe. Unaweza ukaziamuru mbingu zifanye kazi au mbingu zinyamaze, ni wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, sasa tunazungumzia mamlaka, uwezo wa kushurutisha utii, uwezo wa kuamuru, uwezo wa kutoa maamuzi. Mamlaka ya Kristo ulimwenguni humu. Yesu anasema mimi nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, lakini utazitumia ukiwa hapa duniani.
Duniani utakapofunga chochote, mbinguni kitakuwa kimefungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tumemaliza. Tuendelee. 1 2 3 twende. Na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Litakuwa, sio litafunguliwa. Angesema lolote utakalolifungua duniani litafunguliwa na mbinguni, hiyo sentensi ingekuwa inatubana kwamba sisi tungesema sisi Bwana tumeshafungua duniani, sasa kazi imebaki kwako, kufungua uko wapi? Mbinguni. Lakini hajasema hivyo. Kumbe sisi ama wewe kanisa, wewe Mkristo ndio mwenye mamlaka ya kufungua mambo ya wapi? Mbinguni. Na ndio maana hizo funguo sio za wapi? Sio za duniani, ni funguo za mbinguni, ni funguo za ufalme. Kwa hiyo ili tufungulie mambo ya ufalme lazima tutumie hizo funguo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya kwa shetani ni funguo ambazo ukifungua hakuna awezaye kufunga, wala ukifunga hakuna awezaye kufungua. Ni funguo ambazo hakuna mastaki hapo, kwamba shetani atatengeneza mastaki aweze kuingia ama kufunga mlango uliofunga ama kufungua mlango ambao wewe kufungua mlango ambao umefunga ama kufunga mlango ambao umeufungua. Haiwezekani. Ukishafungua, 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 hakuna wa kufunga. Nafungulia baraka kwa ajili yako katika jina la Yesu. Nafungulia afya njema kwa jina la Yesu Kristo. Nafungulia maono ya mbingu za Mungu aliye hai kwako kwa jina la Yesu Kristo. Watu wengine wanafikiri masiara. Ndio hivyo Yesu anatenda. Nafungulia afya njema kwa ajili yako kwa jina la Yesu Kristo. Wanaotafuta mitaji, nafungulia mtaji uje kwako sasa kwa jina la Yesu Kristo. Nafungulia kukumbukwa kwako, ukumbuke kwa mema, utaje kwa mema. Wasilale, wasipate usingizi, au wenye mema yako, wenye fedha yako, wailete hima, wailete hima, wailete hima kwa jina la Yesu Kristo. Nafungulia kibali kilichotakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Hicho kibali kikutambulishe kwenye hiyo biashara, kwenye hao wateja, kwenye hiyo kazi, kwa huyo mume, kwa huyo mke, kwa huyo mchumba. Wanaolitenda neno la Mungu aliye hai kwa ajili yako, Umefungua biashara, unaweka mtu anadokoa, kuanzia leo unakomesha. Nafunga huo wizi kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Nalitumia mamlaka ambayo Bwana ameigharamia pale msalabani kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa. Ndio saa ya hekima ya Mungu ile namna nyingi kudhihirika kwa falme na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya kanisa ambao ndo mimi. Na kwa sababu hiyo huo wizi na ufunga kuanzia sasa, nafungua mlango sasa kwa wafanyakazi bora, wafanyakazi wazuri, wenye uwezo wa kushawishi, wenye uwezo wa kutengeneza faida, wenye uwezo wa kukuza mtaji, wakujie sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watu ambao Bwana aliwaandaa kwa ajili yako, ambao Bwana aliwekeza maarifa na ujuzi na ubunifu kwa ajili ya mema yako, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Haya mambo sio hadithi, haya mambo Bwana wetu Yesu Kristo aliyatamkia katika ule msalaba, nami nafanya kile ambacho Bwana ameniita kufanya kwa ajili yako, ili sasa ajabu za Mungu zionekane kwako, ambazo Bwana ametenda kwako katika Kristo Yesu Bwana wetu. Maana tunanena hekima ya Mungu katika siri ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Rabosaka ekeshata, ni wakati wa kutembea katika huo. Nabatilisha hayo maneno na matamko, nafungua mlango kwa ajili ya uponyaji wako. Wewe ni mzima kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wako. Uponyaji wako ni sasa, ni sasa, maana kwa kupigwa kwake Yesu wewe uliponywa. Yesu aliyatoa madhaifu yako, akachukua magonjwa yako. Nafunga milango yote ya udhaifu na magonjwa kutesa maisha yako, naondosha kwako kwa damu ya Yesu. Magonjwa ya kujirudia, umekuwa sijui kila mwezi unaugua vidonda vya tumbo, sijui kila mwezi wakati wa baridi unapata sijui unapata allergy, mlango wako wa kumjia huyu mtu na ufungwa kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Hauna access ya kufikia huyu mtu kwa namna yoyote, wala kuingia kwenye mwili wake, wala kwenye nafsi yake, wala kwenye roho yake, wala kwenye ngozi yake, wala kwenye nyama ya mwili wake, wala kwenye damu yake. Allergy nasema nawe toka uende kabisa pande za chini za shimo, hauna mlango wa kurudi katika jina la Yesu. Ngoja nikwambie, ukweli wowote ulio katika Agano Jipya umeanzia katika Agano la Kale. Lazima apone katika Agano Jipya. Amefulfill, amekamilisha, ametimiliza yale ambayo aliahidi katika Agano Jipya, aliahidi katika Agano la Kale, ameyatimiza katika Kristo kwenye Agano Jipya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema wewe sio mtu wa kuteswa, wewe sio mtu wa kuumizwa, wewe sio mtu wa kutaabishwa. Gharama ililipwa jamani, gharama ililipwa. Yuko aliyetaabika kwa ajili yako, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ndiye Pasaka wetu aliyetutoa kwenye mateso, na mimi natabiri kwa jina lake, mateso yakome kwako, yakome kwako, yakome kwako, yakome kwako, yakome kwako, yakome kwako, yakome kwako katika jina la Yesu Kristo. Kama walifunga kwa mikatale, wakafunga kwa minyororo, wakafunga kwa misumari. Ngoja nikwambie, uko msumari halisi ambao ni Yesu Kristo unaoharibu misumari yote. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi walikufunga kwa kifungo gani, walikufunga kwenye nguzo, kule kwetu wanaita ngambio. Mimi nakutoa kwenye hiyo nguzo na kufungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu ale. Walikuweka kwenye mti na kufungua na kutoa kwenye michuguu na kutoa kwenye miti na kutoa kwenye mapango na kutoa kwenye majabali na kutoa rake sana na kutoa kwa damu ya Yesu. Natoa maisha yako, natoa kazi yako, natoa afya yako, natoa nyumba yako, natoa ndoa yako, natoa elimu yako na wana wako, natoa utumishi wako kwenye hiyo vifungo. Natangaza uhuru wako Yesu aliyoutabikia katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana uko kwenye dozi, mimi nakomesha hiyo dozi kwa damu ya Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo ni mponyaji wako, yeye ndo afya yako. Alipigwa ukaponywa.
Wewe sio mwanga wao. Oh, rabosaka, nakomesha kilio, nakomesha mateso, nakomesha msiba, nakomesha kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, nakomesha kwa neno la Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Nani alikwambia upate mimba? Nafungua ile tumbo, lipokea mimba sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye. Pokea mimba, pokea mimba, pokea mimba kwa jina la Yesu Kristo. Tumbo, pokea hiyo mimba kwa jina la Yesu Kristo. Unataka mtoto wa tatu au wa nne au wa kwanza, tumbo nalifungua mimi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Mamlaka ninayo nimekwisha kupewa. Yeye alisulubiwa pale msalabani katika udhaifu, lakini alifufuka katika utukufu, na kwa huo utukufu nasema tumbo funguka, pokea mimba kwa jina la Yesu Kristo. Wanasema una low sperm account. Nani kasema? Mimi nasema hizo sperm zako zimerudi kuwa hai sasa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu, zimeimarika kwa huo msalaba wa Kristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Pokea uwezo wa kuzalisha, pokea uwezo wa kuzalisha, pokea uwezo wa kuzalisha, pokea uwezo wa kuzalisha katika jina la Yesu Kristo. Ngoja nikwambie, Bwana wetu amesema hakuna jambo ambalo halitawezekana kwetu, na mambo yanawezekana sasa, yanafanyika sasa kwa jina la Yesu Kristo, yanafanyika na kosata, yanafanyika. Shetani atake asitake, yanafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio, Bwana anakuhudumia sasa. Bwana anahudumu katika nyumba yako, kwenye mwili wako anahudumu, kwenye kazi yako anahudumu, kwenye mali zako anahudumu. Bwana ametamalaki na adui zake wanatawanyika, adui zake wanakimbia mbele zake, wanaondoka kwenye ndoa yako, wanaondoka kwenye kazi yako, wanaondoka kwenye mwili wako, adui zake wanaondoka. Hiyo Biblia yako si unaisomaje wewe mtakatifu wa Mungu? Mimi sijajua. Sijajua unaisomaje. Zekaria 10. Zekaria 10. Zekaria. Zekaria sura ya 10 tumefika. Haya, twende mstari. Okay, target yangu iko kuanzia mstari wa 11. Ngoja, naanza kusoma juu alafu tukifika kwenye mstari wa 10 tutaenda wote amen kwa ajili ya kuokoa muda. Naanza mstari wa 6. Anasema, nami nitatia nguvu nyumba ya Yuda ambaye ni wewe. Yuda ndiko alikotoka Kristo. Unanielewa? Tunapomtaja Yuda tunataja Kristo. Tunapotaja Kristo tunajitaja mimi na kutaja wewe na taja watoto wako. Anasema, nami nitaitia nguvu nyumba ya Yuda, nami nitaiokoa nyumba ya Yusufu, nami nitawarudisha, kwa maana nawaonea rehema. Nao watakuwa kana kwamba sikuwatupa, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wao, nami nitawasikia. Nani kasema maombi yako hayasikilizwi? Nani kasema shida yako Mungu hajaisikia? Nani kakudanganya? Bwana amesema anakusikiliza, amekusikiliza, amekujibu. Okay. Nasema na watu wa Efraimu watakuwa kama shujaa, na moyo wao utafurahi kana kwamba ni kwa divai. Naam, watoto wao wataona mambo haya na kufurahi, mioyo yao itamfurahia Bwana. Nitawapigia kelele kwa kuwakusanya, nitawapigia kelele na kuwakusanya pamoja, kwa maana nitawakomboa. Aliyekukomboa nani? Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Manake ni kulipa gharama halisi, gharama iliyotakiwa ili wewe upate kuwa huru. Bwana Yesu alilipa pale Kalvari. Haudaiwi robosaka, wewe ni mtu huru. Yesu ndiye haki yako ya kuwa huru, na Yesu ndiye uhuru wako. Nitegemea watu wote waseme Yesu, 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 Yesu. Walikuja wanasema Yesu. Unamtaja nani? Yesu. Unamuita nani? Yesu. Unazungumza habari za nani? Yesu. Yesu ndiye. Yeye ndiye aliyeamriwa atupe wokovu kutoka katika kila tabu, kutoka katika kila msiba, kutoka katika kila vifungo, kutoka katika kila mateso, kutoka kwenye uchawi, kutoka kwenye nguvu za giza, kutoka kwenye roho tata zile ambazo ziwatesa baba zetu na babu zetu. Yesu amezipiga, Yesu akatutoa, Yesu akatuweka huru. Anasema nami nitawakomboa. Yeye ni mkombozi wetu. Shetani asikudanganye, umelipiwa, haudaiwi. Kufanikiwa ni haki yako, kufanikiwa ni urithi wako, afya njema ni urithi wako, kazi yenye faida ni haki yako, ni urithi wako. Bwana aliingia taabuni kwa ajili yako, kumtumikia ni yako, ni urithi wako. Bwana alishatabikia haya mambo kwa ajili yetu, alishaingia gharama. Usifiwe msalaba, isifiwe neema inayotuokoa. Usifiwe Mwokozi. Kabosata. Wakusifiwa ni nani kama sio huyu Bwana aliyeingia msalabani, aliyeshinda mateso ya msalaba, aliyeshinda nguvu ya kaburi, akafufuka kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Yeye ndiye aliyeshuka mpaka pande za chini za shimo, alafu akatoka akapaa kuliko mbingu zote, akajaza vitu vyote. Kila kitu kijue kwamba wamenunuliwa, wamegharamiwa. Mafanikio yanakushangaa kwa sababu hayo mafanikio yanajua yamegharamiwa kwa ajili yako, japokuwa unayakataa, yanakushangaa, yanakuja kujipendekeza kwako, alafu unayakataa, yanakushangaa wewe ni mtu wa namna gani? Ndio maana Bwana akasema inapasa watu wote wafunuliwe, wafahamishwe, wajulishwe habari ya madaraka ya siri hii ambayo tangu mwanzo ilisikika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu alikufa Kalvari, mizigo ilituliwa. Mizigo ilifanyaje? Ilituliwa pale wapi? Kalvari. Bwana alikinga bega, mizigo ikawekwa juu yake, dhambi zote zikawekwa juu yake, akauendea msalaba kwa ajili yako, akaukabili msalaba kwa ajili yako. Huo msalaba ulibeba jina lako, huo msalaba uliitwa kwa ajili yako, alienda kwa ajili yako. Wewe sio mnyonge, wewe sio dhaifu. Mimi nimetuma kusema wale walio dhaifu wajione kwamba wako hodari. Unanielewa? Wewe ni mtu hodari katika Bwana Yesu Kristo. Maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya waovu, na tangu hapo amekuwa nguvu zetu. Ngoja nikwambie, yamkini wamefunga milango, lakini hiyo milango sasa imefungua kwa jina la Yesu, na unapenya, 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 unapenya. Kama alishaweka sanda kwenye jeneza, Wakasema nasubiri alale. Ngoja nikwambie, watasubiri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Watasubiri sana. Wewe sio mtu wa kulala kwenye jeneza, maana wewe ni mtu uliye hai katika Kristo Yesu Bwana wetu. Maisha yako, uhai wako umefichwa na Mungu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Hautakufa bali utaishi, ushuhudie matendo makuu ya Mungu aliye hai. Yeye aliye wokovu wako, yeye aliye afya yako, yeye aliyekufia, yeye aliyekugharamia, yu hai. Na kwa kuwa yu hai, na wewe uko hai. Ngoja nikwambie, kwa hiyo mamlaka niliyopewa, mamlaka iliyo katika msalaba wa Kristo, mamlaka iliyo katika damu ya Yesu Kristo, mamlaka inayotenda kazi kwa Roho wa Mungu aliye hai, mimi nafungua mlango wa biashara yako, biashara yako ionekane, watu waione, watu waingie, waingie. Iliyofungwa naifungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo miiba na mbigili na michongoma najiondosha kwenye malango ya kazi ya mikono yako, naiondosha hiyo vikwazo, vitu vya kuumiza, vitu vyenye ncha kali, najiondosha kwenye malango ya ofisi yako, malango ya biashara yako, malango ya kazi ya mikono yako, malango ya nyumba yako, malango ya mema yako, katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanafanya biashara au wanafanya kazi, wanapata faida, lakini haiachi alama kwenye maisha yao. Mimi nabatilisha utaratibu kuanzia leo kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Mshahara wako utaleta mema kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na Mungu. Hata kama ukiwa mdogo hautakula ukaisha, bali utabaki na utaongezeka. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, natangaza mimba sasa kwenye akaunti zako zikapate kuzaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Hautaweka fedha na kutoa, bali itaongezeka na kuleta faida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Huyo aliyeweka community account zako, aliyeweka kwenye ATM ili fedha ikiingia, nini wanaita ile kadi ya ATM unaingiza tu ili mradi pesa itoke, na komesha huo mlango kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Hayo madaraka nayo Bwana amenipa, aliyetamkia pale msalabani kwa ajili yangu. Ndio, nimetumwa nikubariki, nimetumwa nifungue maisha yako, nimetumwa nikuweke huru, na ninakuweka huru kwa damu ya Yesu Kristo. Natangaza uyaone mema ya msalaba, uyaone mema ya msalaba, uyaone mema ya msalaba, uyaone mema ya msalaba wa Kristo. Haiwezekani watakatifu wa Mungu tuko hapa alafu shetani atambe juu yako. Haitawezekana, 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 haitawezekana. Lazima Bwana aone mazao ya taabu ya nafsi yake kwenye maisha yako, aseme kwamba sikutaabika bure, sikutaabika bure. Wale niliowataabikia sasa wananufaika na mauti yangu na mateso yangu na ufuko wangu. Mtu huyo ni wewe, mtu huyo ni wewe, mtu huyo ni wewe, mtu huyo ni wewe, mtu huyo ni wewe. Bwana atalisikia jina la Bwana kwa ajili yako, kwa jinsi Bwana alivyokutendea maajabu, kwa jinsi Bwana alivyokuinua, kwa jinsi Bwana alivyokufanikisha, kwa jinsi Bwana anavyokutumia wewe, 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 wewe. Tumefika mstari ngapi? Mstari wa 9, tunaendelea hapa. Nasema, nami nitawapanda kama mbegu kati ya mataifa, nao watanikumbuka katika nchi zilizo mbali, nao watakaa pamoja na watoto wao. Tena watarudi kuwatoa, watarudi tena. Tena watarudi tena, nitawarudisha toka nchi ya Misri. Unajua anachosema Bwana? Anasema tena nitawarudisha toka nchi ya Misri. Maana yake ni Manake atakurudisha kutoka mikononi mwa shetani, kutoka kwenye ufalme wa giza, kutoka kwenye utumwa kule ambako ulikuwa ukitumikishwa na njaa na magonjwa na umaskini na ufukara na ujinga na kuchawi na uganga. Anasema nitakutoa kule ulikokuwa unataabishwa na mizimu. Anasema nitawatoa wapi? Misri. Anasema tena nitawarudisha toka nchi ya Misri, nitawakusanya na kuwatoa katika Ashuru, nami nitawaingiza katika nchi ya Gileadi na Lebanoni, na ila nafsi ya kuwatosha haitaonekana. Haitafanya nafasi, haitafanyaje? Haitafanyaje? Nafasi ya kufanyaje? Ya kuwatosha. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amewazidisha, amewafanya kuwa wengi. Si unanielewa? Tunafungua habari ya akaunti, Watasema miamala humu haiwezi kuingia. Kwanza punguza ili miamala mingine ifanyeje? Iweze kuingia. Hakutakuweko na nafasi ya kufanyaje? Ya kuwatosha. Unasema nimekosa mtoto, anasema Bwana anasema hautakuwa nafasi ya kuwatosha watoto, wewe una uzazi mwingi. Bwana Yesu apewe sifa. Nasikia anasema ila nafasi ya kuwatosha haitaonekana. Mstari wa 11. Twende tuanze mstari wa 11. Tunasoma wote kuanzia mstari wa 11 mpaka mwisho. Tuko tayari? Tumefika? Haya, 1 2 3 twende. Atapita kati ya bahari ya hayo mateso ambayo yamekuwa yanakusumbua. Bwana anasema atapita. Ndiyo, anasema bahari kwa sababu ya mateso ni mengi. Unanielewa? Anasema bahari kwa sababu hayo mateso yamekuumiza. Unaona kwamba ni mzigo ambao wewe hauwezi. Unajua ukiangalia bahari huwezi kuona mwisho wake. Huwezi kuona, uangalie bahari uone mwisho wake. Anasema hayo mateso utafanyaje? Nitayapiga. Rudia tena, 1 2 3 twende. Roho Mtakatifu akupe macho ya kuona. Anasema naye atapita kati ya bahari ya mateso na kuyapiga mawimbi ya bahari, na vilindi vyote vya mto Nili vitakauka, na kiburi cha Ashuru kitashushwa, na fimbo ya enzi ya Misri itatoweka. Bwana Yesu apewe sifa. Twende turudi kwenye ujumbe wetu. Tulisema enzi ni nini? Enzi ni nini? Enzi ni utawala. Hapa anasema na fimbo ya enzi ya Misri itatoweka. Fimbo ya enzi ya Misri, fimbo ya enzi ya Misri, fimbo ya enzi ya Misri. Maana yake fimbo ya enzi, fimbo ni mtawala, fimbo ni mtawala, fimbo ni mtawala, enzi ni utawala, fimbo ni utawala, enzi ni utawala. Bwana Yesu apewe sifa. Fimbo ni utawala, enzi ni utawala. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema na fimbo ya enzi ya Misri itatoweka. Manake utawala wa shetani utatoweka juu yako. Sasa tunapozungumzia utatoweka, huu ni wakati uliofanyaje? Uliopita. Tunapozungumzia kutoweka, maanake hapa tunasoma Agano la Kale, tunasoma habari za Zekaria. Maanake kwa kazi ya msalaba, fimbo ya enzi ya Misri, fimbo ya enzi ya Ashuru, wale wote waliokuonea, hiyo fimbo imefanyaje? Imetoweka. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema nami Utawatia nguvu katika Bwana na wanatembea huko na huko katika jina la Bwana. Leo tunasema kwa tunaongea kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake haya majira ndio yaliyotabiriwa ya sisi kutembea katika mamlaka na mamlaka ya Kristo, na ndio maana tunatembea huko na huko kwa jina lake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja hapa katika Ezekieli 19. Kuonyesha kitu kimoja katika Ezekieli 19. Unaweza ukasoma yote, lakini mimi nitaanzia mstari wa 11. Bwana Yesu apewe sifa. Ezekieli 19. Anasema naye alikuwa na vijiti vya nguvu kwa fimbo za enzi za watawalao. Umeona? Umeona kitu ninachokwambia? Anasema naye alikuwa na vijiti vya nguvu kwa fimbo za enzi zao watawalao, na kimo chao kiliinuka kati ya matawi manene, wakaonekana kwa urefu wao pamoja na wingi wa matawi yao. Lakini aling'olewa kwa ghadhabu, akaangushwa chini. Ni nani huyo? Upepo wa mashariki ukakausha matunda yake. Matunda yake ni nini? Matunda ni magonjwa, matunda ni maradhi, matunda ni umaskini, matunda ni njaa, matunda ni wa uvimbe, ni matunda si ni wa utasa, matunda ndio wa ugumba, matunda ndio hizo tabu, ndizo hizo faraka. Anasema upepo umefanyaje? Umeyakausha. Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii sasa ndio Efeso hii, Efeso 3:9 mpaka 11. Hii tunayosoma hii Ezekiel 19. Haya ndio majira ya hekima ya Mungu iliyo namna nyingi kustajabiwa na falme na mamlaka kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya kanisa. Haya ndio majira ya kufunuliwa kwa siri, madaraka ya siri. Kufunuliwa kwa madaraka ya siri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na sasa ngoja. Upepo wa mashariki ukakausha matunda yake, vijiti vyake, sikiliza, vijiti vyake vya nguvu vikavunjika. Wale nimesema vijiti ni watawala, vijiti vyake vya nguvu, wale watawala aliwategemea, au wakuu wa giza aliwategemea, au wachawi aliwategemea, au waganga aliwategemea, vikafanyaje? Vikavunjika. Na ndio maana leo unatembea katika jina la Yesu, hakuna mchawi wa kukugusa. Nini? Enzi yao imekoma. Hivyo vijiti vya watawalao kwenye ufalme wa giza vimevunjwa, haviwezi kufanya kazi kwako. Bwana amevunja kwa kazi yake ya msalaba. Oh, kuna mchawi mahali fulani, kuna mganga mahali fulani, nani kakudanganya? Na tunayo siri wachawi wanaroga waliokwisha kurogwa. Yaani wanaroga waliokwisha kurogwa. Mtu ambaye hajarogwa arogeki. Mtu ambaye hajarogwa arogeki. Wanaroga ambao walisharogwa. Si unanielewa? Ukiogopa wachawi wewe ndio ushajiroga hivyo. Kwa hiyo wanakubeba tu. Lakini kwa Yesu wachawi wana, kwako wewe wachawi wana, waganga hawana. Sio nguvu, hawana kitu. Nguvu wapate wapi? Yaani nguvu yote hiyo umewapa sifa sana. Hawana kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Asema na sasa okay. Vijiti vyake vya nguvu vikavunjika, vikakauka, moto ukavila. Huyu ni Roho Mtakatifu. Na sasa umepandwa jangwani. Shetani amepandwa wapi? Jangwani, katika nchi kavu ya ukame. Na Umetoka katika vijiti vya matawi yake. Sikiliza, sikiliza, hapo ndio mwangalifu. Mwanzo mimi na wewe tulikuwa watumwa nani? Tulikuwa watumwa nani? Wa shetani. Sawa. Mwanzo mimi na wewe tulikuwa watumwa wa shetani. Kwa hiyo tulikuwa vijiti ambao shetani alitutumia kufanya mapenzi yake, kumzalia matunda. Umenielewa? Sasa sisi hawa hawa tunampa tocha, hawa hawa tunamtesa, hawa hawa tunamuumiza. Nani? Shetani. Na ndio maana hapa anasema na moto umetoka katika vijiti vya matawi yake, umekula matunda yake, teketeza. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema hata hana tena kijiti cha nguvu kifaacho kwa fimbo ya enzi ya kutawala. Unasikia? Anasema hata hana tena kijiti cha nguvu kifaacho kwa fimbo ya enzi ya kutawala. Manake shetani hana mtu yeyote, hana mganga, hana mchawi, hana mwabudu shetani ambaye anaweza akasimama akatawala mbele yako, ambaye ana mamlaka kupita mamlaka uliyopewa wewe katika Kristo Yesu Bwana wetu. Si unanielewa? Na ndio maana nasema hakuna mchawi wala mwabudu shetani anayeweza kusimama mbele yako.
Amen.
Kuna siku Bwana akanionyesha waabudu shetani wamefanya kampeni ya kunitoa kafara. Kwa hiyo wameandaa, wamefanya mambo yao, wamenitoa kafara kwa ibada zao, wamemaliza. Walipomaliza shughuli zao zote, Bwana akanipeleka mpaka kwenye walikoweka faili langu. Maana sasa faili langu lilikuwa limefikia, natakiwa nitolewe kafara, faili zamu yangu imefika. Bwana akanipeleka kwenye store yao, nikachukua ile faili nikaondoka nalo. Bwana Yesu apewe sifa. Nikachukua. Wewe fikiria, wao wanafanya mipango yao, mimi sina habari. Lakini muda wao waliopanga kwamba wanitoe kafara, Bwana akanichukua kwenye ulimwengu wa roho, akanipeleka kwenye store yao. Nikachukua faili langu waliloandika, walilotoa hukumu, nikaondoka nalo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu muangalie jinsi Yesu alivyo mkuu kuliko shetani na majeshi yake yote. Wewe ukimwamini Yesu, wewe peke yako, dunia nzima yote ya mashetani haikuwezi. Kila kijiti, namaanisha kila mtawala. Kila kijiti cha enzi, namaanisha kila mtawala aliyepewa mamlaka juu ya kazi yako, juu ya nyumba yako, juu ya ndoa yako, juu ya afya yako, juu ya nafsi yako, juu ya roho yako, juu ya mwili wako, juu ya leo yako, ama juu ya kesho yako, natangaza kuvunjika kwa hiyo mamlaka, kuvunjika kwa hicho kijiti katika jina la Yesu Kristo. Navunja vijiti vyote vya enzi, navunja vijiti vyote vya enzi. Kila kijiti kilichopewa mamlaka ili kudhibiti afya yako, na kivunja kwa jina la Yesu Kristo, na kiharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Vijiti vyote vifaavyo kwa enzi ya watawala, na vivunja vyote vilivyopewa mamlaka juu yako na madaraka juu yako, vinavyofanya vita juu yako, na viondosha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu hai. Natangaza kubatilika kwa utawala wa giza, kwa sababu kwa kazi ya msalaba huo utawala umebatilika. Nami nakuleta katika kusudi la Mungu aliye hai. Nafungua macho yako, nafungua ufahamu wako, nafungua akili yako, nafungua imani yako, ukasimame katika madaraka ya Mungu aliye kwa njia ya imani katika Kristo. Usimame katika mamlaka ya Kristo, ukatawale pamoja na Bwana aliyekuinua, ukatawale pamoja na Bwana aliyekuita, ukatawale pamoja na Bwana aliyekufia, ukatawale pamoja na Bwana aliyekusimamisha kwa jina lake. Hakuna Hakuna utawala wa giza utakaopata nafasi juu yako. Haupo. Enzi yako imeanguka, mamlaka yako imekwisha, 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 imekwisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio mtu wa chini, wewe ni mtu wa juu. Wewe sio mtu wa kuzuiliwa, wewe ni mtu wa kuzuia nguvu za giza, wa kuzuia kazi za giza na kuruhusu mambo ya Mungu yaende. Hii mamlaka iko ndani yako. Hebu fumba macho yako. Mamlaka yako itende kazi kwa ajili ya kanisa lako. Nami kwa mamlaka ulionipa naamuru ufahamu wa watu kufunguka sasa. Kila dhamiri ikakubali madaraka yako na kutembea katika madaraka yako Kristo, ikatembee katika mamlaka yako. Naamsha moto, naamsha ufahamu, naamsha hali, naamsha ukiri na utambuzi wa kutembea katika madaraka yako, kutembea katika mamlaka yako, katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja mkubwa kwa mdogo akaikubali mamlaka yako na akakubali madaraka uliyompa katika Kristo Yesu Bwana wetu, na akatembee katika hii madaraka kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Asiwepo anayejibeza, asiwepo anayedharau wokovu ambao Bwana uliutabikia pale msalabani kwa ajili yetu, asiwepo anayebeza kazi uliyoifanya pale msalabani na madaraka uliyompa, bali kila mmoja akaichukua mamlaka yako uliyompa na kutembea katika madaraka ambayo umempa, akaitumia mamlaka uliyoiweka mkononi mwake sawasawa na mwito wake, katika jina la Yesu Kristo. Ni saa yako kupokea. Ni moyo tu anaohitaji Bwana, ni moyo anahitaji moyo wako. Unaweza, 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 maana yeye aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Aliye ndani yako ni Yesu. Yesu ndani yako hakuna asiloweza. Wewe pokea tu. Pokea kwa jina la Yesu. Yeye amesema kwamba hakuna jambo ambalo halitawezekana kwako. Na ni kweli hakuna jambo ambalo halitawezekana kwako ikiwa utaamua. Nami ni maombi yangu kwako, kwa Mungu, mbele za Mungu kwa ajili yako kwamba uamue sasa. Ni saa yako ya kuamua. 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 Ni saa yako. Asante Roho Mtakatifu. Asante. Asante. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu. Yesu sio dhaifu, na wewe hautakuwa dhaifu. Yesu ni hodari, na wewe utakuwa hodari katika yeye. Wewe sio dhaifu. Sio dhaifu. Sio dhaifu. Pokea kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante. Asante. Asante.
Hapa unaenda kuomba mwenyewe kupitia wimbo Bwana uliyewaita. Unaenda kuomba mwenyewe kupitia huu wimbo. Umeusahau. Bwana
Uliye waita
watakatifu wako
wawe
wawe.
mitume wachunga lishe
Wewe tumia wimbo huo kuomba. Yawe ni maombi yako. Yawe ni maombi yako. Yawe ni maombi yako.
Bwana wanyonge
Wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa
na wapole.
na wapole wa